Leo tumekuona huko kituoni hapa, kituo cha polisi, ambapo tumepata taarifa kwamba Beka Flavour amekamatwa kwa tuhuma za udanganyifu au ulaghai. Yeah. Hii ikoje?
Unajua kwanza upande wangu kwa nalisikia kwanza hilo swala niliweza kushtuka kwanza. Kwa sababu ukizungumzia mimi ukaa na Beka na miaka takriban 7 8 naishi na Beka. Ina maana toka kipindi kile kabla hata ya moto mpaka baada ya moto mpaka saizi. Kwa hiyo niliposikia taarifa za udanganyifu wa kifedha kwamba Beka ndo anazifanya, nilistuka kikweli kwa sababu sikuwahi kuweza kusikia hata siku moja. Leo kwa nini iwe ghafla? Umeona? Kwa hiyo sasa hivi ninachogundua kwamba watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii tofauti ndio ambao wanaopigwa. Ndio ambao wanawapiga watu. Kwa hiyo kuna mtu kadanganywa kwamba bwana Beka kachukua hela zangu au Beka ndo ambaye anafanya hivi vitu ambaye anadhulumu hela jamaa, kwa sababu alikuwa anamtumia Beka fake hela, alikuwa akijua mwenyewe yule Beka ambaye ya moto ndiye ambaye anamtumia hela, lakini akanatuma tofauti, akanamtumia kwa mtu ambaye fake kabisa, ambaye hata sio Beka sahihi. Umeona? Leo hii ndio hivyo.
Kwa upande wako wewe kuna taarifa zozote au tuhuma zozote zisha kutokea kama zilivyomtokea Beka, au ulishajua kuna mtu yote ambaye anatumia account fake ya jina lako?
Si mara ya kwanza hiyo swala, kwa sababu nakumbuka mara mwisho ilikuwaga kwenye msiba wa Marcus Ray. Iliambiwa mimi katika social media ya social network ya Facebook kuna mtu ana Enoch Bella fake ambaye anatumia kuomba pesa ya rambirambi ya msiba wa Marcus Ray. Na wakati mimi wala kwa sina account hiyo ya Facebook. Kwa maana vitu hivyo bado vilikuwa vinaendelea kila siku. Umeona? Kwa hiyo hata leo nilistuka kwamba kwa nini sasa imekuwa hivi? Kwa sababu sikuwahi kusikia kwamba Beka bwana ana taarifa kama hizo au za kuibia mtu au za kiwizi. Lakini baadaye baada ya kumsikiza hata yule mtuhumiwa jinsi anamlalamikaje bwana kwamba bwana nimefanya hivi, nimeibiwa hivi na hivi na hivi na hivi, kajua ni taarifa zile zile.
Wiki moja iliyopita tulipata wageni mapolisi pale nyumbani kwetu. Walikuja, walikuwa wanamtafuta Beka. Tukashtuka kwa sababu Beka alikuwa ameondoka asubuhi yake kwenda kwao Morogoro kusalimia. Tukawasiliana naye Beka, bwana kuna mapolisi wamekuja hivi na hivi na hivi, kwa akapewa appointment ya kuripoti kituo cha polisi ambao ni leo. Leo asubuhi ametuaga pale na kuja kituo, naenda kituo cha polisi, amefika hapa asubuhi kama majira saa 4. Siku ni saa 5 hivi, kama saa 5:30 tukapigiwa simu. Alituma message, bwana wanangu mimi nimechukuliwa na iko ndani. Kwa kama mnaweza kuja mje. Ndio tumekuja hapa, tupo hapa tangu asubuhi mwanangu saa 5. Tunafuatilia sijui nini na nini. Inavyosemekana kuna jamaa sijui katapeliwa hela. Lakini kwa maelezo ya haraka haraka inavyoonekana ni watu wanaotumia Facebook. Unajua kuna watu wanafungua account fake za Facebook, alafu wanatapeli watu kupitia majina. Sasa ni mtu anaweza akafungua Maromboso, mwingine anaweza akafungua Beka, mwingine Nokia. Anafungua jina la msanii yoyote, alafu anaifanya ni yake. Kwa anapiga hela kwa njia. Kwa maelezo yale inaonekana kabisa huyo mtu katapeliwa kwa njia ya Facebook.
Ametapeliwa shilingi ngapi?
Hela aliyokuwa anaizungumzia sikumbuki sana, ila alikuwa anasema alituma mara kwanza milioni 1, akatuma milioni 2, akaja akatuma, imefika kama kwenye milioni 8 na laki 9. Katika utumaji wake wa hela alikuwa anasema anavyowasiliana na Beka. Beka alimwambia Yamoto Band wana safari ya kwenda Marekani kipindi hichi. Kwa tutaondoka na yeye kwa sababu ana mpenzi wake huko. Na mpenzi wake ndo alikuwa anatuma hela. Kitu kama hicho ndo alichokuwa anasema.